Au ni kweli kwenye verse ambayo nilifanya kwenye challenge ya wimbo wa Joel Lwaga, nilisema moment of silence, tuombe NK ko tupo hai kwa kuwa tujafa on NO, here we go again wanangu kazenro, pia baba na kuomba nilete kolabo na Ben Pol. Ben ni kwangu mimi ni moja ya wasanii ninaowapenda sana. Nimeanza kuwasikiliza tangu nikiwa shabiki tu wa muziki mpaka kuwa hivi nilivyo, na sidhani kama inahitaji kuelezea sana juu ya nini ambacho Ben amefanya na anaendelea kufanya kwenye music industry. Kwa hiyo working with him is a dream kwangu mimi, na ninamuomba Mwenyezi Mungu anipe kibali hilo liweze kutimia. Unajua kila mtu anao watu wanaotamani kufanya nao kazi. Kwangu mimi mmoja wapo ni pamoja na Ben Pol, na I hope, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikimuomba Mungu vitu vingi na ananipa, hata hili pia atanipa na litatokea. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo imekuwa. Lakini pia kuhusiana na kile ambacho amekisema Afande Sele kuhusiana na mimi, ni mwendelezo wa ukweli kudhihirika juu ya nini Maarifa anafanya. Ameshakuwa wamesema hivyo watu kadhaa, wasanii ambao wametutangulia, kwa maana ya our legends kibao wameshazungumza kuhusiana na Maarifa, na mpaka amefikia yeye kusema, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakieleweki. Kila mtu anaelewa ubora ambao Maarifa yuko nao na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kuona kwamba ninafanya kitu ambacho waliotangulia kufanya kabla yangu pia wanakubali kwamba huyu jamaa ni hatari, na wanaona kama katika ule ubora ambao wao wamekuwa nao katika wanachovifanya, ni wanamuona mtu ambaye anaweza kuwa mbadala wao kwenye mambo ambayo makubwa waliotangulia kuyafanya. Kwa hiyo niseme asante kwake na kila mmoja ambaye ameendelea kumsupport Maarifa, na hivi karibuni tunaleta mziki, kwa hiyo watu waendelee keep in touch na Maarifa. Asanteni sana.